Yeye ni mvuvi mkubwa na kila mahala tulipojaribu kugusa tulimgusa pia na yeye. Sasa baadaye akawa amekamatwa na vikosi vya ukaguzi vya operation na vikamwamuru kulipa shilingi milioni 240, lakini akaona kwamba ameonewa, akakata rufaa na akaamua kwenda mahakamani. Baadaye mahakama ikamwamuru kulipa shilingi milioni 306. Akalipa milioni 306 na yakawa yameishia pale. Lakini wizara ilitarajia kwamba baada ya adhabu hizo kubwa, kwanza aliambiwa kulipa milioni 240 ikashindikana, na akagombana na wizara akaenda mahakamani, mahakama ikamwamuru milioni 306 alipe. Akalipa milioni 306. Lakini badala ya kuwa yeye ni adui mkubwa wa wizara, akawa rafiki mkubwa sana wa wizara.
Nilikuwa na kambi zangu Ukerewe, Bukoba na Sengerema. Kwa ujumla umefanya kazi kubwa sana, na vijana wako makamanda au ambao mnaoita makamanda hao wamefanya kazi ngumu kweli. Kama kweli dawa zingekuwepo za kienyeji, sina uhakika. Ni kweli, nasema ukweli, kama dawa za kienyeji zingelikuwepo, hakuna mtu mtaalamu ambaye angekuwa hai kule. Hali ilikuwa mbaya mno. Mimi nasema kweli, sio sema nasema uongo, ni ukweli ulivyo. Mimi nilikuwa na nyavu zaidi, si minyavu ngapi, nyingi sana. Kama ningekuwa na uwezo wa kupata milioni 100 kweli nikapata dawa. Lakini haina ujanja. Ningeweza kudhibiti hawa, wangekuja wengine tena wa idara hiyo hiyo kusimamia sheria. Ingekuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, simamieni, msilegeze, ili hiki kitu tukizoee kama tulivyokizoea sasa hivi. Sasa hivi kelele zimeshapungua. Zimeshapungua kabisa. Kwa kuwa nimepata nafasi hii, naomba Mheshimiwa Waziri, mashine zangu 39 bado umezishikilia wewe. Mimi naomba fine umenipiga zaidi ya milioni 350 au zaidi ya 380. Sasa naomba mashine zangu Mheshimiwa Waziri, hata nikauza nipate sehemu ya kuanzia.